Wanafunzi waliomaliza gredi ya sita hii leo wamejiunga rasmi na sekondari ya msingi. Shule za wanafunzi kujisajili ziliendelea ama shughuli hiyo iliendelea katika shule mbalimbali za msingi nchini, huku wanafunzi wanaojiunga na sekondari ya msingi wakifika shule zao kama ilivyotarajiwa. Aidha, serikali imetangaza rasmi kuwa masomo ya gredi ya saba yatasalia kuwa bure na ni hatia kuwatoza wazazi ada zozote zile. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Wanafunzi wa gredi ya saba hii leo walijisajili rasmi katika shule mbalimbali. Serikali imesisitiza kuwa ipo tayari kuendeleza mfumo wa CBC katika shule ya upili ya msingi kote nchini. Akizindua rasmi gredi ya saba katika shule ya msingi ya Nairobi, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuwa tayari zaidi ya bilioni 3 zimetengwa kununua vitabu kwa wanafunzi na hakuna ada zozote wanazopaswa kutozwa.
The total number of books that we have been able to buy so far, which again are indicated they are free for all government junior secondary school. We have 12 running areas, that is 12 subjects, and we have adequate books that will be given to each and every student out of the 1.2 million students that we have countrywide.
Machogu amesisitiza kuwa afisi yake inashirikiana na Bunge la Kitaifa na Benki Kuu ya Dunia ili kuhakikisha miundo misingi katika shule zote inaimarishwa.
So we have been in contact with the World Bank and we thank them so much because we are in agreement that they will be able to give us funds that will be able to put up 10,000 laboratories countrywide. We are going to come up with a very clear and a transparent criteria and a system which will ensure that the 10,000 laboratories that we are going to put up countrywide are well spread out.
Aidha, Machogu ametoa hakikisho kwa wazazi wote nchini kuwa mfumo huo utafanikiwa kwani wameweka mikakati kabambe kuhakikisha wanafunzi wote wanaohitajika kujiunga na sekondari ya msingi wanafanya hivyo bila matatizo yoyote.
I've seen some newspaper reports, social media reports that some parents are getting scared, saying that there is something like registration fees. That one, anywhere it will be legal, and government has made it clear that the 15,000 we are giving us per student will be able to cover all the required requirements as per each and every school and as per each and every student.
Hali sawia imeshuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini, huku Wizara ya Elimu katika mkoa wa Mashariki mwa Kenya ikiwahakikishia wazazi kuwa wanafunzi wote watapata nafasi katika shule zote za sekondari za msingi zilizoidhinishwa na serikali.
Ningependa kuwahimiza washikadau wote kuhakikisha kwamba watoto wamefika shule, na kama wizara upande huu tutashikilia kwamba watoto wote wafike shule ili waweze kusajiliwa, na tumejitolea kama maafisa wa serikali upande huu ili kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea vilivyo, na bila shaka wazazi wasiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu serikali itashughulikia jambo hili, na kwa hivyo watoto wetu wataweza kufika shule na kuweza kupata masomo.
Zaidi ya wanafunzi milioni 1 wakijiunga na gredi ya saba hii leo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametoa hakikisho kuwa serikali itaendelea kujizatiti kufanikisha mtaala wa CBC na kuondoa baadhi ya changamoto zilizopo. Nikiripotia Look Up TV, mimi ni Sammy Adika.